Sasa hebu tuende kwenye sehemu au segment muhimu sana ya concept ya culture media ambayo tunaita ni classification of culture media, ambayo tujue makundi mbalimbali ya hizi culture media au tunaweza tukazigawa kwenye namna gani ili tuweze kuzijua moja baada ya nyingine according to their classification criteria. Kwa hiyo kutokana na classification criteria za hizi culture media tunazigawa kwenye makundi makuu matatu ambayo kutokana na vigezo vikuu vitatu, ambao kundi la kwanza ni based on agar concentration, ambao agar concentration ambayo ile agar, kuwepo kwa agar itadetermine hali ya ile media itakuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo hiyo kwa namna nyingine tunaita based on the physical state. Kwa hiyo ni classification of culture media based on the physical state or classification of culture media based on the agar concentration. Hiyo ni group la kwanza la culture media. Group la pili la culture media tutaclassify based on the oxygen requirement. Kwa hiyo kuna oxygen requirement, kigezo cha kuhitaji au kutohitaji oxygen inatupa kundi la pili la culture media. Lakini kundi la tatu la culture media ni based on ingredients or based on the constituents culture media, au tunasema based on the function, kwa sababu components za culture media ndio zitadetermine function ambayo itafanyika pale. Kwa hiyo ndio maana tunaweza tukasema ni classification based on the functions or classification based on the chemical components. Kwa hiyo sasa hizo ni namna tunavyoweza kuclassify hizo culture media kwa kutumia hayo makundi makuu matatu. Hebu tuanze na based on the agar concentration. Based on the agar concentration hapo tunapata makundi makuu manne ya culture media. Tuna kundi la kwanza hapo tunaita ni solid media, kundi la pili tunaita liquid media, kundi la tatu tunaita semi solid media, lakini kuna kundi la nne ambalo sio maarufu sana linaitwa biphasic media. Kwa hiyo tukianza na solid media. Sasa kwenye solid media ni aina ya culture media ambayo is made up of 2% of concentration of agar powder. Kwa hiyo kwenye agar powder, ambayo agar powder tunaongelea hizi zinakuwa humu ndani. Humu ndani kunakuwa ukiwa na asilimia 2 ya agar, ile component ambayo tunaita ni agar, ambayo ni specific marker ya kusolidify media, ambayo ikiwepo asilimia 2 tu inaifanya ile media inakuwa solid, maana yake inakuwa yabisi, inakuwa tena kwenye plate, kwenye system kama hizi tunazoziona zote hizi. Hizi ni agar ambazo zimekuwa solid in that way. Kwa hiyo inaitwa solid media, kwa hiyo inakuwa na agar concentration of 2%. Lakini advantage ya agar ambayo za solid media ni kwamba tunapata organism, microorganism tunaweza tukawa identified as a pure, maana yake tukapata pure colony, tukapata colony moja moja, alafu tukaja tukawafanyia study ambapo tunapata media hizo zinaitwa solid media. Kwa hiyo ukichanganya kwenye zile formulation ya media, lakini tukiweka 2% tunapata hii category ya kwanza ambayo inaitwa solid media. Hizi solid media kwa namna nyingine tunaziita agars. Kwa hiyo kuta media zote ambazo zinaishia na agar na neno agar, kwa hiyo most of them ni solid media. Kwa mifano ni kama vile tunapokuwa na media kama vile blood agars. Kwa hiyo kuna media kama blood agar, lakini kuna media ambazo tunaziita chocolate agar. Ukiangalia blood agar na chocolate agar na component exactly, lakini tofauti ni kwamba kwenye chocolate agar ile damu tumeichemsha ambayo tumeiweka humu ndani ambayo ikatengeneza rangi kama chocolate, ndio maana ikaitwa chocolate agar. Lakini tuna media nyingine ambazo tunaziita ni MacConkey agar. Lakini tukienda zaidi tuna media kama vile tuna Mueller Hinton agar, tuna media tunaita Sabouraud Dextrose Agar, tuna Potato Dextrose Agar, ambazo hizi agar ambazo bado ni solid media ambazo zinatumika kwenye idara ya microbiology. Lakini tuna media kama vile CLED, lakini pia kuna TCBS media, kuna media tunaita XLD media, lakini pia tuna media ambazo ni nutrient agar. Kwa hiyo nutrient agar bado ni mfano wa agar, lakini tuna Hektoen enteric agar, tuna mannitol salt agar, hizi agar, DNase agar, cornmeal agar, Kligler agar, ambayo Kligler agar tunaongelea media za namna hii. Hizi kia Kligler agar, ambapo Kligler agar hazitofautiana sana TSI ambayo tunaita triple sugar iron agar, lakini kuna Simmons citrate agar, lakini kuna urease agar ambayo ipo pia vile kwa ajili ya kudetect, kufanya biochemical test ya kudetect enzyme inaitwa urease. Lakini kuna media pia za chromogenic zile tulikuwa tunasema, kama kuna media inaitwa chrome agar orientation agar, kwa chrome agar orientation ambayo hii kwa ajili ya urine pathogens, lakini kuna chrome agar MRSA kwa ajili ya methicillin resistant Staphylococcus aureus, lakini pia chrome agar VRE kwa ajili ya vancomycin resistance Enterococcus, lakini kuna chrome agar Escherichia coli, kwa hiyo ni chromogenic lakini kwa ajili ya Escherichia coli. Kuna chrome agar O157H7 ambayo hii ni kwa ajili ya aina ya Escherichia coli ambaye anasababisha diarrhea, anaitwa Escherichia coli strain ya O157H7. Lakini kuna chrome ID Salmonella pia ni chromogenic media. Lakini kuna chrome agar Candida kwa ajili ya fungus ambayo tunaita ni Candida, akina Candida albicans na Candida wengine. Lakini kuna chrome agar Vibrio, hii kwa ajili ya Vibrio kama kina Vibrio cholera.
Kuna Vibrio parahaemolyticus, Vibrio jamii ya Vibrio cholera ambao wanasababisha jamii kama za kipindupindu. Kuna chromogenic media pia Vibrio inaitwa Chromo ID Vibrio. Kuna bismuth sulfite agar ambayo ni agar, aina hizo za media agar. Kuna brilliant green agar ambayo ni mfano mwingine. Kuna Salmonella Shigella agar ambayo pia zinatumika, lakini pia mfano mwingine ambao wa mwisho tutaangalia ni DCA au unaita deoxycholate citrate agar. Aya, due to agar concentration tunapata aina ya pili kutoka kwenye solid media ambayo ina agar concentration ya 2%. Tunakuja kwenye aina ya pili ambayo tunaita liquid media. Kwa hiyo liquid media has no agar at all, so remain liquid. Kwa hiyo inabaki katika hali ya liquid. Kwa hiyo haina agar kabisa, ina 0% of agar. Kwa hiyo media zote, tukichukua media zote hizi ambazo zimekuwa agar, tukitoa ile agar bado zitabaki liquid ambazo zitakuwa kwenye mfumo kama ule. Kwa hiyo liquid media tunaongelea media kama hizi, hata baada ya kufanya autoclaving, lakini bado kufanya heating, bado zinaendelea kubaki kwenye liquid state, zitabaki kwenye hali ya kimiminika kama ilivyokuwa vile. Hizo zinaitwa ni liquid media. Kwa hiyo hizi liquid media kwa jina nyingine pia kwa namna nyingine tunaziita broths. Kwa hiyo media zote ambazo zinaishia na neno broth huwa zina remain in liquid, huwa zinakuwa ni liquid media. Kwa hiyo advantage ya liquid media ni kwamba zinakuwa na rapid growth. Kwa hiyo tukifanya incubation within 4 to 6 hours ushapata growth. Kwa hiyo organism wametoka, na ndio maana tunatumia advantage kwenye blood culture. Kwa hiyo blood culture tunaweka damu humu kwa ajili ya kuenhance organism waweze kumultiply kwa muda mfupi. Wakisha multiply humu ndani, mashine ikaja ikatuambia kuna positive humu ndani, kuja kusubculture kwenye hizi solid media ambazo tunaamini kwenye solid media kuna barrier nyingi za organism kuweza kugrow mule ndani. Kwa hiyo tunaweza tukaweka sample yetu kutoka kwenye liquid media au baadaye tukaja tukahamishia kwenye solid media. Disadvantages ya liquid media ni kwamba hatuwezi tukapata organism as a pure, kwa sababu huwa organism wanaweza wakawa mixed bado usijue, kwa sababu hapo kwenye liquid wanachanganyika tu, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo hiyo inaipa strength ya solid media ambayo tumeiona mwanzo. Katika advantage yake ni kwamba tunapata pure growth, lakini disadvantage sasa solid media nayo kule nyuma ni kwamba growth huwa inatokea kwa muda mrefu sana, between 18 to 24 hours tunaanza kuona hizo growth, na baadhi ya media, baadhi ya organism wanaanza kuota kuanzia masaa 16 hours, kuanzia masaa 16 kwenda huko mbele. Kwa hiyo inakuwa na very slow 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 growth ya organism. Kwa hiyo tukiwa na kigezo kile cha kutaka majibu ya wagonjwa haraka haraka, kwa liquid media isaidie kwa ajili ya kupata primary isolation ili tuweze kufanya test zile za preliminary kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Sasa hizi broths au tunaita liquid media, tuna mifano mingi. Kwa baadhi ya mifano ni kama vile tunakuwa na peptone broth, tunakuwa na tetrathionate broth, lakini pia tuna nutrient broth. Kwa hiyo zile nutrient tulikuwa tunaziona agar kule kwenye solid media, hapo tukitoa ile agar 2% basi inabaki nutrient broth. Kuna brain heart infusion broth ambayo inaitwa BHI hapa, BHIB ambayo brain heart infusion broth. Kuna tryptic soy broth ambayo kuna selenite broth, lakini pia tuna Mueller Hinton broth. Kwa hiyo Mueller Hinton badala ya kuwa na agar, tukitoa 2% ya agar humu ndani inabaki inakuwa liquid state ambayo inaitwa Mueller Hinton broth. Tuna Robertson's cooked meat broth ambayo kwa ajili ya anaerobic hiyo. Kuna Todd Hewitt broth, lakini pia tuna tryptose phosphate broth, lakini pia tuna MacConkey broth ambayo ni aina ile ya MacConkey ambayo imebadilishwa ikawa ikatolewa ile agar ikabaki liquid state. So, kwenye category ya tatu kwenye agar concentration, due to agar concentration, kwenye classification due to agar concentration, tuna media ambazo tunaziita ni semi solid media. Sasa semi solid media ni media ambazo zinatengenezwa na agar concentration ya 0.2 mpaka 0.5. Kwa hiyo kuna media kama hii hapa ambayo tunaita sulfur indole motility. Kwa hiyo media ambazo zinatumika kwa ajili ya kupima kama organism wako motile, hatuhitaji kuwa na agar ambayo ile iko very heavy 2%. Kwa hiyo tunaiweka 2% ya 0.2 mpaka 0.5%. Lakini pia tuna media ambayo tunaita motility indole ornithine au tunaita MIO. Sasa kwenye ile category ya culture media due to agar concentration au due to physical state. Kwa hiyo kwenye aina ya nne tukitoka kwenye solid media, liquid media, semi solid media, lakini aina ya nne tunaita biphasic media. Biphasic media ni media ambayo ina phase mbili. Ina liquid state, bado at the same time kwenye the same media kuna solid state. Kwa hiyo kuna some part ni solid, kuna some part ni liquid. Hizi media zinasaidia kwa sababu sehemu ya liquid ita enhance growth itatokea haraka.
Lakini sehemu ya solid itasaidia kupata organism tukiwa tunawapata kama vikoloni vimejishikiza mule, kama media nyingi ambazo tunazitumia kwa ajili ya blood culture. Kwa hiyo tunapofanya blood culture, kwa kuna media ambazo tunazitumia zile hasa zile ambazo tunazifanyia incubation kwa kutumia hizi common incubator ambazo hazina sensor kukuleta kukwambia kwamba this is positive au this is negative. Kwa hiyo otherwise utakuwa unaona tu turbidity imeongezeka mule kwenye media, kwa hiyo liquid media ime enhance growth. Baadaye organism wala wanapata sehemu kujishikiza kwenye base. Kwa hiyo media zile ambazo zina sehemu mbili, ambayo ina sehemu ambayo ni solid na liquid, hizo tunaita ni biphasic media, inaingia kwenye category ya biphasic media. Kwa hiyo hiyo ni classification ya kwanza due to agar concentration au due to physical state.